Hapa Mbeya tumekuwa na safari jana kutoka Dar es Salaam jioni, tumeingia majira kama ya saa 1 jioni kwa saa za hapa Mbeya, na mashabiki na wanachama klabu yetu wanaona namna ambavyo kumekuwa na mechi back to back. Ukiangalia mechi yetu ya Champions League imemalizika siku iliyofuatia, ambayo kwa watu wanaofahamu mpira ilikuwa ni siku ambayo tunatakiwa kufanya recovery, lakini siku hii imetukuta kwenye safari kutoka Dar es Salaam kuja Mbeya. Kwa hiyo uchovu, ratiba kubana ni miongoni mwa vitu ambavyo inabidi wanachama na mashabiki wetu wawe navyo kwenye vichwa na waelewe kiufundi ni nini mwalimu Romain Folz anapambana nacho kipindi hiki kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri. Kwa mechi itakwenda kuwa mechi nzuri na itakuwa mechi ngumu kwa pande zote mbili. Kwa hiyo sisi faida yetu ikawe kwa mashabiki wetu. Juzi mjumbe wa kamati tendaji ya Young Africans Alex Ngaya alizungumza kauli ambayo inabidi tutembee nayo. Kwa nyakati ambazo tuko nazo, kila mmoja anatakiwa afanye jukumu lake. Sisi hatuwezi kuwa mashabiki wa Yanga wa kuchambua mpira kwenye Instagram. Lazima tuwe mashabiki wa Yanga wa kuisupport timu kiwanjani. Haiwezekani timu inacheza mechi ina mashabiki wachache alafu mashabiki wanaokuja kutoa maoni wanakuwa wengi. Lazima tuigeuze hiyo. Kwanza tufanye jukumu letu, isapoti timu kwenda uwanjani, alafu maoni yaanzie baada ya sisi kufanya jukumu letu. Na jukumu la siku ya kesho ni kuja kwa wingi Sokoine. Sauti zenu, wingi wenu, morali yenu itakwenda kuwasaidia wachezaji wetu waweze kuamka na waweze kupambana, tuweze kupata pointi 3 siku ya kesho inshallah.